Hii sehemu leo imejawa na tasnia nzima. Yaani akitokea Mvietnam akipiga bomu hapa, maana yake tasnia ya muziki Bongo ndio imekushna hiyo wenyewe wanasema. Lakini watu wote wamefika hapa kwa sababu ya upendo. Hii inaonyesha ni kiasi gani wasanii wa Tanzania tunapendana, lakini kwa wingi wa vyombo vya habari vilivyokuwepo hapa inaonyesha kwamba Watanzania tunashirikiana. Vyombo vya habari vinashirikiana. Na niwapongeze na kuambia kwamba kazi kubwa mnaoifanya inasaidia sana muziki wetu kufika mbali zaidi, ambalo kwangu mimi la uthamani sana, la umuhimu sana, kwa sababu linagusa maisha ya watu wengi sana. Inagusa wanamuziki, inagusa tasnia ya habari, inagusa wafanyabiashara, inagusa utalii, inagusa maisha ya Mtanzania, lakini pia kuinspire kama sisi wa Afrika kwamba kila kitu kinawezekana tukiungana, tukiwa pamoja. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu, taomba niwaambie rasmi kwamba usiku wa leo tumewalika kuzindua msimu wetu mwingine wa Wasafi Festival. Wasafi Festival kiukweli kabisa imekuwa ni platform kubwa na muhimu sio tu kwa Tanzania lakini bara zima la Afrika. Mwaka 2018 kama sijakosea, 18 16 profesa. Mwaka 2016 tulianzisha rasmi kitu kinaitwa Wasafi Festival. Wakati huo hatuna chombo kabisa cha habari, lakini kama vijana wenye ndoto fanyia Iringa, na ndio maana mara zote tukifanya festival lazima Iringa tupite pale. Pana baraka kubwa sana. Tulifanya Iringa mwaka 2016 Wasafi Festival ya kwanza. Baada ya hapo tukaja tukafungia Dar es Salaam, tulifanyia pale Jangwani Sea Breeze, ilikuwa Disemba 31 2016 kama Wasafi Festival, kama beach party fulani hivi, tukishirikiana ndugu zetu wa Clouds, walitubeba, walituempower kama vijana wenye ndoto, tukafanya festival yetu ya kwanza pale na mwitikio ulikuwa mkubwa sana. From there tulipobahatika kuwa na chombo chetu, tukasema sasa ni vizuri ile platform yetu tukaitumia katika chombo chetu. Na nikigusa kwenye chombo hapo kipekee sana ni shukuru serikali kwa sababu ingeweza kutunyima hata hiyo license yenyewe, lakini tuamini katika ndoto zetu, ikasema tunaweza tukawa mfano kwenye jamii, ikatupa platform. Na kakaangu kawaida, ili nifikishie katika chama na serikali kwa ujumla kwamba tunawashukuru sana kwa kutupa leseni hii, kwa sababu leseni hii sio tu kwa sababu ya faida ya Nasibu Abdul wa Diamond, lakini unaona vijana wote hawa wanaamini katika hii platform. Tumepata bahati ya mgeni rasmi kwa mzee wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ni bahati ya kipekee na tumejipanga. Hivyo mabibi na mabwana, niwakaribishe katika siku hii ya uzinduzi rasmi. Lakini sio tu uzinduzi, unajua wakati mwingine tukizungumza Wasafi Festival mtu anaweza kaamini labda au akadhani kama ni tamasha tu wasanii wanaenda kuimba, na hapana. Wasafi Festival imebeba mambo mengi ndani yake. Cha kwanza, vijana wengi mtaani wamejiajiri katika sanaa. Kuna wachezaji, kuna videographers, kuna watu wanafanya mambo ya kiinjinia kwenye sound, kuna wanamuziki, kuna watu kadha wa kadha. Mwaka jana tuliongeza tasnia kutoka tu kwenye waimbaji tukawa mpaka tuna watu ambao professional tunaita production team, watu ambao wanafanya ubunifu katika mastage. Kwa hiyo inagusa sehemu kubwa ya maisha ya watu.